Jina langu naitwa Mchungaji Dr. Zephania Mwalusambo wa Mwalusambo International Ministry, ambayo inajihusisha na mambo ya ushauri wa kiroho, ushauri wa ndoa, mafundisho ya Biblia kwa njia ya semina, pamoja na ushauri wa kijamii kwa mambo ya kijamii. Nao wataalamu wanaweza kusaidia katika mambo hayo. Leo nina somo ambalo nataka kulitoa kama majibu katika maswali mengi tunayoyapata yanayowasumbua Wakristo wengi. Mojawapo ya maswali magumu ni kutokana na kitabu cha Ufunuo. Watu wanauliza kwa nini kitabu cha Ufunuo kimekuwa ni kigumu? Hata imeonekana ya kwamba kuna Wakristo wengi hawajaribu hata kusoma kitabu cha Ufunuo, na wengine wanaposoma wanakiogopa, wanasema kina utisho mwingi, kina mambo mengi sana ya kutisha. Hata wahubiri wanahubiri kitabu cha Ufunuo kuleta matisho na kuifanya Injili ionekane ni ya kutisha, ionekane ni ngumu. Kwa nini kitabu cha Ufunuo kinaonekana kuwa ni kigumu na cha kutisha? Hili tunasema ni makosa ya kiufundi. Tungeweza kusema hivyo hata katika mambo ya kiroho tunasema ni makosa ya kiufundi. Nitaeleza hivi. Manabii wa Agano la Kale walitabiri habari za aina kuu mbili. Walitabiri habari za ukombozi wa Yesu Kristo, kazi ya Yesu Kristo atakayoifanya duniani. Manabii walitabiri mambo mengi sana kuhusu Yesu Kristo. Pili, manabii walitabiri sana habari za mwenendo wa kanisa la Agano Jipya, mambo yatakayotendwa na kanisa katika Agano Jipya. Kwa hiyo unabii unahusu sehemu kubwa mbili: mambo ya Yesu Kristo na ukombozi wake, kazi ya Yesu Kristo duniani, na unabii kuhusu kanisa la Agano Jipya. Maana Israeli lilikuwa ni kanisa la Agano la Kale. Taifa la Israeli walikuwa ni kanisa la Agano la Kale, lakini kanisa lililopo sasa ni kanisa la Agano Jipya. Kwa hiyo unabii ulihusu mambo haya mawili. Yesu alipokuja duniani, alipofanya kazi hapa duniani pamoja na wanafunzi wake, alikuja kutimiza yale yaliyomhusu. Alikuja kutimiza unabii uliomhusu yeye. Ndio maana mara nyingi alipozungumza na wanafunzi wake aliwaambia, utasoma akiwauliza, je, hamjapata kusoma imeandikwa hivi na hivi? Je, manabii hawakutabiri haya na haya? Mahali pengine anasema ni vema kama alivyotabiri nabii fulani kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Yesu alikuja kutimiza unabii ule uliomhusu, na asingeweza kuondoka duniani kabla hajamaliza unabii uliomhusu. Alikuwa anawafunulia. Kwa mfano, siku moja akiwa hekaluni alitoa gombo la Isaya, akasimama akalisoma, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema na kadhalika. Alipomaliza kusoma akawarudishia chuo cha Isaya, akawaambia nini? Akasema, unabii huu leo umetimizwa masikioni mwenu. Ni unabii uliotabiriwa na Isaya miaka 700 nyuma. Sasa Yesu anautimiza. Kwa hiyo alikuja kutimiza zile nabii zote zilizomhusu ili afanye kazi. Hata alipokuwa msalabani analia, Eloi Eloi lama sabakatani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ilitabiriwa hivyo. Anajaribiwa kule jangwani na shetani na nyoka kwamba jirushe, si malaika watakudaka. Ilitabiriwa na manabii. Mambo yote, hata kusema watamuua, hata kusema anakwenda Yerusalemu, anapanda mwanapunda, watu wanamshangilia, Ilitabiriwa na nabii Zekaria. Mambo yote aliyoyafanya Yesu kipindi cha miaka yake aliyokaa, aliyohudumu duniani, yako ndani ya unabii. Kwa hiyo hakushughulika kutimiza mambo yaliyolihusu kanisa. Alishughulika kutimiza mambo yaliyomhusu yeye. Baada ya kufa na kufufuka, ukisoma Injili ya Luka sura ya 24 ile mstari ya 49 50, anasema haya yote yametimiwa, haya imebidi yatimizwe yote niliyoandikiwa. Anawafunulia wanafunzi wake, ilimbidi atimize yote aliyoandikiwa. Kwa hiyo Yesu alipokufa na kufufuka na kuondoka, alikuwa amemaliza kutimiza yote aliyotabiriwa. Na katika kutimiza kwake alikuwa anawafunulia wanafunzi wake kwamba hili ndilo lile mliloliona katika nabii fulani, hili ndilo alilolisema nabii fulani, hili ndilo lililonenwa na nabii fulani. Hata alipokuwa anazungumza habari ya siku za mwisho, aliwaambia vile vile kwamba ni kama alivyosema Danieli, alikuwa anawapa yale yaliyotabiriwa. Lakini alipoondoka, yale yaliyolihusu kanisa, mwenendo wa kanisa, mwenendo wa maisha ya Kikristo, alikuwa hajawafunulia. Aliondoka bila kuwafunulia. Baada ya kuondoka, ndipo alirudi kwa njia ya kumfunulia Yohana, ili Yohana afunue yale yaliyotabiriwa kuhusu kanisa. Maana yaliyomhusu yeye aliyafunua mwenyewe akiwa na wanafunzi wake. Yale yaliyolihusu kanisa hakuyafunua, maana hayakumuhusu. Baada ya kuondoka kwake, alirudi kwa njia ya kumfunulia Yohana, ili yote yaliyotabiriwa na manabii, yanayohusu kanisa, yanayohusu maisha ya Ukristo yafunuliwe, yasibaki gizani. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinafunua yale yaliyotabiriwa na manabii. Nilitangulia kusema hapa pana kosa la kiufundi. Nilisema pana kosa la kiufundi kwa sababu makosa mengine yametokana na waasisi wa mambo ya mafundisho ya Kikristo. Biblia ipo, haibadiliki, lakini wale waliotengeneza mafundisho ya Kikristo, tunasema mababa wa imani walio waasisi, hawakuwa na ufunuo wa kutosha katika mambo yote. Kuna mambo mengine Mungu aliwasaidia waliyafunua vizuri, mambo mengine waliyakosea, hawakuyaelewa, na yaliandikwa yakawa katika mitaala, katika mafunzo, katika vitabu. Hawa waasisi ndio waliogawa hata kwenye mitaala ya vyuo kusema Agano Jipya lina vitabu vya Injili, lina kitabu cha historia kimoja, lina vitabu vya nyaraka, alafu Agano Jipya lina kitabu cha unabii. Ndivyo ilivyopangwa, ndivyo ilivyotangazwa na ndivyo ilivyoandikwa. Kwa hiyo watu wote wanajua kitabu cha Agano la Jipya, vitabu vya Agano la Kale vina vitabu vya manabii na Agano Jipya lina kitabu kimoja cha unabii. Sasa unajiuliza, unabii na ufunuo yanaweza yakawa na maana moja? Ni swala kujifunza. Hapo sasa hatuhitaji Roho Mtakatifu kutufunulia. Sio kila kitu. Hata Roho Mtakatifu hawezi kushughulika kufunua vitu vya wazi namna hii. Roho Mtakatifu yuko kutusaidia mambo mazito, mambo makubwa, mambo ya mbingu atatufunulia Roho Mtakatifu. Mambo mengine ni elimu zetu na akili zetu. Je, unabii lina maana moja na ufunuo? Kwa kuwa yaliandikwa, kwa kuwa ndivyo yalivyofundishwa, kwa kuwa ndivyo yalivyojengwa, watu wote wanasema kitabu cha Ufunuo ni unabii. Sasa vitabu vya unabii vinafanya nini? Vinatabiri.
Na kitabu cha Ufunuo kinafanya nini? Kinatabiri. Sasa inawezekanaje unabii ukatabiri na ufunuo ukatabiri? Hebu turudi kwenye maana. Nimesema hapa hatumuhitaji Roho Mtakatifu tu atusaidie atufunulie mambo haya kwa miujiza. Hapana, tunarudi hata katika kamusi ya lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiingereza. Unabii ni nini? Unabii unahusika na mambo yajayo, mambo yasiyokuwepo. Mtu anayetabiri anatabiri mambo ambayo hayapo, yatakuja baadaye. Huo unaitwa ni unabii. Ufunuo ni nini? Katika maana ya lugha tu, ufunuo unahusika na mambo ambayo yapo ila yamejificha, hatuyaoni au hatuyaelewi, hatuyaelewi. Kwa mfano, unaweza ukawa na mtu rafiki yako mzuri, mnapendana, unampa siri zote, anazijua siri zako, umejianika kwake, maana unamwamini, lakini hujui kwamba ndiye anayekumaliza, hujui kwamba ndiye adui yako, hujui kwamba ndiye anayekuumiza, hujui. Wewe unamwamini, umetoa moyo wako wote kwake, unampa siri zake, unaye, mnakula pamoja, mnafanya kazi pamoja, kumbe anakuzunguka, kumbe anakumaliza. Siku utakapogundua kwamba kumbe huyu ndiye aliyekuwa ananitesa, unakuwa umefanya nini? Unakuwa umetabiri au umetabiriwa au umefunuliwa. Umefunuliwa jambo ambalo lilikuwepo ila ulikuwa ulijui. Tunasema nini? Tunasema ni Mungu amenifunulia. Sikujua kwamba huyu ndiye anayenitesa, sikujua kwamba huyu ndiye anayeniibia, sikujua kwamba huyu ndiye anayenidhulumu, sikujua. Ni Bwana amenifunulia, au kuna watu wamenifunulia. Ufunuo unahusu mambo ambayo yapo ila huyajui. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo hakitabiri hata neno moja, hakitabiri, kinafunua mambo yaliyotabiriwa. Unaposhindwa kuelewa unabii wa Agano la Kale, unakuja kwenye ufunuo. Ufunuo unafunuaje unabii huu? Tunaposoma kitabu cha Ufunuo, huwezi kupata maana yoyote ndani ya kitabu cha Ufunuo mpaka urudi kwenye asilia, urudi kwenye original. Tunasema kitabu cha Ufunuo sura hii inafunua unabii gani katika Agano la Kale? Unapopata unabii uliotabiriwa katika Agano la Kale, ndio unakuta mafunuo ya Yohana anaufunua ule unabii. Kuna nabii nyingine zilielezwa kwa ufupi sana katika na manabii wa Agano la Kale, zilielezwa kiufupi. Ukisoma unabii katika Agano la Kale huwezi kuelewa vizuri kwa sababu ulitajwa kifupi sana, haukuwa na maelezo ya kutosha. Unapokuja kwenye Ufunuo anakupa maelezo ya kutosha, unauelewa huo unabii kutokana na kwamba unabii wa Agano la Kale hukuelewa vizuri, lakini Ufunuo amekufunulia zaidi, unauelewa. Kuna baadhi ya nabii nyingine zilifafanuliwa vizuri sana na Agano la Kale na manabii wa Agano la Kale. Zile zilizofafanuliwa vizuri katika Agano la Kale na manabii, Ufunuo haufafanui. Wenyewe unakutajia kwa ufupi, kwa sababu ilifafanuliwa vya kutosha na manabii. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa usioweza kuutenganisha kati ya ufunuo na unabii. Unabii unatangulia, ufunuo unafunua kile kilichotabiriwa. Kwa nini kitabu cha Ufunuo kinawatisha watu wengi na kimekuwa kigumu? Kwa sababu mambo yote yaliyoandikwa ndani ya kitabu cha Ufunuo wanayafundisha na kuyasoma kama ni mambo yajayo, kama mambo yajayo, sio kama mambo yaliyopo au yaliyopita. Kwa hiyo mambo yote yaliyomo ndani ya kitabu cha Ufunuo wanayasubiri kwamba yanakuja. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kwa mtindo huo, kwamba kitabu cha Ufunuo kinahusu mambo yajayo, utaona kitabu cha Ufunuo kinatisha.
Na utaona kwamba huko tunakokwenda afadhali tusiende, hakuna uzuri wowote. Ni afadhali tungeweza tungekwepa tusiende huko tunakokwenda, maana kuna matisho ya ajabu. Kitabu cha Ufunuo hakiko hivyo, na matisho haya yanatokana kwamba lugha ya unabii na lugha ya ufunuo mara nyingi sio lugha zilizonyooka, sio lugha za wazi, ni lugha zinazo, unabii unatumia sana mafumbo, lugha za mafumbo, lugha za mifano, pamoja na ufunuo. Ufunuo unatumia sana lugha za mafumbo, lugha za mifano, lugha za mithali ndio zinazotumika. Kwa hiyo hazilengi kitu cha wazi. Ni kama vile mtu anapoota ndoto, anaota ndoto yuko kwenye mkutano, kumbe kesho anaamka yuko kwenye msiba. Anasema nimeota usiku nilikuwa kama niko kwenye mkutano, lakini nashangaa kumekucha niko kwenye msiba. Kwa sababu ndoto wakati mwingine hazilengi, hazitumii lugha ya wazi, ni lugha ya mifano, ni lugha ya mafumbo. Unabii una lugha ya mafumbo, una lugha ya mifano, na ufunuo kadhalika. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa, na mifano hii, mafumbo haya huwezi kuyaelewa usipounganisha unabii na ufunuo. Usipoyaunganisha pamoja huwezi kupata maana. Kwa mfano, Nabii Isaya alisema siku zinakuja ambazo kondoo watakula pamoja na mbwa mwitu na ng'ombe watakula na simba. Watu wanahubiri wanasema, utakuja ufalme, Yesu atatawala duniani, alafu ng'ombe watakuwa hawaliwi na simba na mbwa mwitu watakuwa hawali kondoo, watakuwa wanakuwa pamoja machungani, hawali. Mungu hashughuliki na wanyama. Mungu hashughuliki na wanyama, anashughulika na wanadamu. Yesu anakuja anafafanua ile lugha ya nabii Isaya. Anakuja Yesu mwenyewe anaifafanua hivi: mimi nawatuma ninyi kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Oh, kumbe Isaya alipokuwa anasema kondoo na mbwa mwitu watakula pamoja, ni watu waliomwamini Mungu pamoja na watu wasiomwamini Mungu. Unajua, ni lugha iliyotumika ni ya mafumbo. Waamini wanaitwa kondoo, wasiomwamini Mungu wanaitwa mbwa mwitu, lakini tunakaa pamoja, tunaishi pamoja, ni jamii moja, ili tuweze kuwahubiri habari njema. Ni lugha ya mafumbo, ni lugha ya mifano na mambo kadha wa kadha. Paulo anawaagiza Wakristo, anasema mnakaa kati ya mbwa mwitu wakali. Unaweza ukawa Mkristo lakini ukawa mpinzani wa neno la Mungu. Wewe ni mbwa mwitu mkali. Hiyo ni lugha ya mifano. Kwa hiyo unabii una lugha za mifano na mafumbo, ufunuo unafunua mambo haya. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinaonekana ni kigumu, watu wanakiogopa. Nataka nikwambie, nabii zote zilizotabiriwa na manabii, ukitaka kuzielewa vizuri utazikuta ndani ya Ufunuo. Ufunuo unatufafanulia, unatufunulia. Kwa mfano mmoja ni huu. Ufunuo unasema hivi, siku za mwisho, anasema siku hizo kutatokea, anasema nikaambiwa kupima hekalu, sura ya 11 ya Ufunuo. Nikaambiwa kupima hekalu. Katika kulipima hekalu nikaambiwa hekalu, behewa la nje usilipime, kwa sababu wamepewa mataifa miezi 42. Na wakati huo watatokea mashahidi wawili ambao watahubiri Injili. Mashahidi wawili. Anaendelea anasema hao mashahidi ni mizeituni miwili. Watu wanahubiri wanasema mwisho tunakokwenda watatokea wahubiri wawili ambao watahubiri Injili siku za mwisho za kipindi cha mpinga Kristo. Kwa nini wanahubiri hivyo? Wanadhani ufunuo ulikuwa unatabiri. Ukirudi katika maandiko, Nabii Zekaria alitabiri kwamba siku zinakuja itatokea mizeituni miwili. Mizeituni miwili ni nani? Ni Yesu na Yohana Mbatizaji. Na Zakaria anasema mzeituni wa kwanza utashusha milima na kuwa tambarare, alafu litakuja jiwe lenye vigeregere vya neema. Ni lugha ya mafumbo hiyo. Yohana anafunua, anasema hao ni mashahidi wa siku za mwisho, na hao mashahidi ni mizeituni miwili. Ukisoma Zekaria ukasoma Ufunuo, unaunganisha, unapata jawabu kwamba kumbe behewa ni taifa la Israeli. Hekalu lilikuwa ni taifa la Israeli. Behewa lililoachwa nyuma yalikuwa ni mataifa. Mashahidi waliokuja kuhubiri wawili, mmoja ni Yesu Kristo na mwingine ni Yohana. Ndivyo alitabiri Zekaria. Hatuwasubiri hao mashahidi wawili kuja. Sasa watu kwa sababu hawajui, wanakisia, hawaunganishi Biblia, wanasema Ufunuo unatabiri, wanawaambia watu kwamba siku za mwisho atatokea Henoko, atarudi Elia, atarudi na Musa, ndio mashahidi wawili. Lakini Biblia imesema wawili. Wao wanakisia, wanabahatisha kati ya Elia au Musa au Henoko. Sasa unampata wapi watatu hao? Biblia imesema wawili. Wawili ni na anasema hao ndio mizeituni miwili. Ukisoma unabii, hakuna nabii aliyetabiri habari za mizeituni miwili, ni Zekaria, na anaifafanua. Mzeituni mmoja unashusha milima iwe tambarare, ni Yohana Mbatizaji, na mwingine unakuja na vigelegele vya neema, ni Yesu Kristo. Alafu inafanya kazi pamoja na wataitwa wana wa mafuta. Sasa tunaposoma Ufunuo tunasema Ufunuo anafafanua unabii wa Zekaria. Wale wasioelewa wanasema Ufunuo unatabiri siku zijazo watakuja watu kuhubiri. Hapana, Ufunuo hautabiri chochote kitakachokuja. Ufunuo unafunua yale yaliyotabiriwa. Yale kama kuna unabii ulitabiriwa na manabii bado haujatokea, hata Ufunuo bado haujatokea, lakini yale yaliyotokea tayari Yohana ametufafanulia. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kwa nini kinakuwa kigumu? Watu wanakiogopa. Wanakiogopa kwa sababu ya makosa tu ya kiufundi. Wanasubiri mambo yaliyomo ndani ya Ufunuo kwamba yatatokea, na kuhakikishia kwa jina la Bwana, hakuna jambo unalolingojea katika Ufunuo litatokea. Yametokea, yanatakiwa uyajue sasa, uyatumikie sasa. Ufunuo anazungumza habari ya kufungwa kwa shetani. Anafungwa joka na mnyororo mkubwa miaka 1000. Sasa watu wanasema Ufunuo umetabiri huko tunakokwenda Yesu atakuja, atamkamata shetani, atamfunga miaka 1000. Hapana. Yohana hakutabiri habari za kufungwa kwa shetani miaka 1000. Yohana alikuwa anafafanua unabii uliotabiriwa na Isaya 49 kwamba kuna mtu hodari ambaye atanyang'anywa mateka wake, atanyang'anywa wafungwa wake na wataokolewa. Na wataokolewa baada ya kumfunga huyo jabali, huyo mwenye nguvu aliyewateka. Yesu alipokuja msalabani, alikuja kumnyang'anya huyo jabali, huyo shetani, wafungwa wake. Mataifa walikuwa ni wafungwa wa shetani. Yesu alipokufa msalabani, alimnyang'anya. Na Yesu katika Mathayo 20, Mathayo 12 na mstari wa 29, 28 anasema hivi: anawezaje mtu kuingia ndani ya mtu mwenye nguvu akaanza kumnyang'anya vyombo vyake kabla hajamfunga? Yesu aliuliza wanafunzi wake swali hili, nawezaje kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu? Mtu mwenye nguvu ni nani? Ni shetani. Kwenye nyumba yake ni ipi? Dunia. Nawezaje kumnyang'anya vitu vyake, yaani mali zake, watu wake ambao amewamiliki? Nitamnyang'anyaje watu wake kabla sijamfunga? Sasa Yesu unamfunga lini? Alisema nitamfunga siku ya msalaba. Alipokwenda msalabani ilikuwa ni siku ya kumfunga shetani. Kumfunga shetani maana yake nini? Ni kumfunga gerezani, Ni kumfunga na pingu kweli? Mnyororo unaosemwa katika Ufunuo ni lugha ya mafumbo. Mamlaka ya Yesu ndiyo yaliyomfunga shetani. Na Yohana anasema atamfunga miaka 1000, wala hajasema 1000, ila wanadamu wanaongeza wanasema 1000. Biblia haisemi 1000, inasema elfu. Elfu ina maana yake katika Biblia. Biblia maana yake ni miaka isiyojulikana, ndio maana ya elfu. Kwa hiyo hatusubiri shetani kufungwa, ila sasa shetani amefungwa. Ndio maana tuna mamlaka ya kuhubiri Injili, tuna mamlaka ya kukemea mapepo, tuna mamlaka ya kutangaza ufalme wa Mungu. Wala hatumuogopi shetani, hatumuogopi mapepo, hatuogopi nguvu za giza, maana shetani amefungwa. Kufungwa maana yake nini? Maana yake mamlaka amenyang'anywa, mamlaka tumepewa sisi. Kitabu cha Ufunuo kinafunua unabii, kinafunua kila sura ndani ya Ufunuo inafunua unabii ulioko ndani ya manabii, inafunua unabii. Hakitabiri ila kinafunua. Na kufunua hakitabiri mambo yajayo, kinafunua mambo yaliyopo, yaliyotabiriwa. Ndugu msikilizaji unayependa kusoma neno la Mungu, na kushauri, rudisha moyo wako ukielewe kitabu cha Ufunuo. Ndani ya kitabu cha Ufunuo kuna ukweli, kuna kweli nyingi ambazo Biblia inataka Wakristo wanatakiwa wazijue, wazielewe leo, wazielewe leo. Hawazielewi kwa sababu wanasubiri eti zitatokea siku za mwisho. Siku za mwisho utakuwa umepotea, utakuwa umechelewa. Kama kuna mambo yalitabiriwa na manabii na Ufunuo umefunua ili kanisa lijue, kanisa liyafanyie kazi, wewe unasubiri mwisho. Sasa utayatumia lini? Utafanyia nini? Wengine wanadanganya, wanasema ni unabii ambao tutaukuta mbinguni. Na kuambia kwa jina la Bwana, mbinguni hutakuta kitu. Mungu ametuweka duniani, tumtumikie Mungu duniani. Mbinguni huendi kutumika, mbinguni huendi kufanya kazi, mbinguni huendi kuelewa. Watu wanasema tutaelewa tukifika mbinguni. Ndugu, huo ni uongo. Huelewi mambo mengi kwa sababu umeikataa neno. Neno unalitupia mbali. Ufunuo upo kutufunulia mambo yaliyopo. Kama huelewi leo, huwezi kwenda kuelewa mbinguni. Mbinguni hatuendi kuelewa, tunaelewa duniani, tunamtumikia Mungu duniani. Mungu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia duniani. Sasa ukikata tamaa, maana watu wamekata tamaa, hawaelewi, wanasema tutaelewa mbinguni. Hicho ni kisingizio. Kama huelewi, humuelewi Mungu sasa, huelewi maneno ya Mungu sasa. Hivi mbinguni kutakuwa na shule ya kujifunza maneno ya Mungu? Watu wanafarijiana maneno ya uongo. Hata wengine wanasema, wanajaribu kusema nikifika mbinguni nina maswali ya kumuuliza Yesu. Umeshindwa kumuuliza Yesu leo, ukamuuliza Yesu mbinguni, wewe ni mwongo. Biblia ipo hapa. Biblia ni katiba ya kutufundisha. Huwezi kutumia katiba usiyoijua. Biblia ni katiba, ni mwongozo unaotusaidia kumjua Mungu na kumwelewa. Ufunuo unatufafanulia unabii. Ufunuo hautabiri. Neno ufunuo na unabii ni maneno mawili yenye maana tofauti. Usidanganywe kwamba ufunuo ni unabii. Unasubiri mambo ambayo hutayakuta. Unabii unatufunulia mambo tuyajue leo, tutumike leo, ila lugha iliyomo ni ya mafumbo, ni maneno ya mithali na mifano, kama vile unabii ulivyo. Lakini tunajuaje hiyo mifano maana yake? Tunaijua kwa kulinganisha. Tunapo compare, tunapolinganisha unabii na ufunuo, tunapata maana kamili. Mungu akusaidie msikilizaji. Kitabu cha Ufunuo na kushauri ukipende, ukisome, ujifunze. Tunavyo vitabu vinavyofafanua kitabu cha Ufunuo ili kukupa maana zaidi kama huelewi, lakini usitupie mbele kwamba utayakuta mbele. Hakuna mbele, ni wakati huu wa kuyajua maneno ya Mungu kwa jina la Bwana. Na Mungu akubariki sana msikilizaji kwa siku ya leo. Nitaje tena namba yangu ya simu ni 0754 04 15 99. Utatupata kwa ushauri, vitabu vinapatikana mbalimbali vya masomo haya ili vipate kukusaidia. Na Mungu akubariki. Amen.